Mheshimiwa Aweso katika jimbo lake la Pangani, kwa kweli hakuna kama Aweso. Mimi nataka kusema jimbo la Pangani liko mkoa wa Tanga. Jimbo la Pangani miaka nenda rudi lina utalii wa kutosha. Ukifika pale Pangani hakuboi. Uwe na familia utaenjoy, uwe peke yako utaenjoy, uwe na chinchuda ataenjoy. Hilo ndio jimbo la Pangani lilivyo. Na hakika wakazi wa Pangani ni wakarimu sana. Lakini Pangani tulikuwa tunajua tunaenda kuchimba dawa tu. Zamani ndio ilivyokuwa inaelezwa hivyo. Ukitaka dawa za miti pale Pangani pale. Sasa hivi Pangani huendi kuchimba dawa. Pangani unaenda kuwekeza, na uwekezaji wa hali ya juu. Sasa basi, mimi sio msemaji wa mambo mengi sana. Pangani mpya ya Aweso imewezekana. Pangani mpya ya Aweso inakwenda kwa kasi. Sasa hivi ninavyokuambia, Mheshimiwa Aweso hapa ameweza kulobi. Sasa hivi Pangani tena sio ile ya vumbi. Pangani sasa hivi inaenda kuwa ya lami kwa lami. Pangani unaweza kupitia hii ya Saadani ukapita Pangani ukaangalia na mbuga. Pangani hali ya hewa wanaita mali zawa ile upepo ni balaa, lakini tunaenda kufanya Aweso Cup. Aweso Cup sisi kama wasanii tutakuwepo tukishirikiana na ndugu yetu na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Martin Shigela ambaye ndio atakuwa mgeni rasmi, lakini tutakuwa na madisi mbalimbali. Lakini vile vile kama wasanii ambao tunaamini kabisa sisi ni kioo cha jamii, lazima tushirikiane na Watanzania kwa ujumla. Na Watanzania kwa ujumla tunamaanisha mpaka wilaya ya Pangani kuna Watanzania kama sisi na wana ndoto ya kutuona. Tunakwenda Pangani, na mimi kesho nitacheza mpira pale, nadhani nitachezea Coastal Union namba 7, itakuwa kama Lunyamila pale. Kwa hiyo nitampa tabu sana mtangazaji Steve Nyerere, Steve Nyerere, tena inamaanisha nitakuwa nimepiga bao. Baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe kakaangu, rafiki yangu, Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini mbunge wa Pangani, Mheshimiwa Aweso, apige maneno kidogo. Karibu Mheshimiwa.
Asante. Kwanza mi ni mshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini la pili ni mshukuru sana Rais wangu Dr. John Pombe Magufuli kama kijana kwa kuniamini, manake ana imani kubwa sana na vijana na anatupenda. Na nataka niwahakikishie vijana wenzangu sitokuwa kikwazo katika kufanya kazi kwa moyo wa dhati kabisa, ili vijana wenzangu waaminiwe kama nilivyoaminiwa mimi na rais wangu Dr. John Pombe Magufuli. Lakini kwa namna ya kipekee nitumie nafasi hii kumshukuru mwenyekiti wa Wazalendo kaka yangu Steve Nyerere pamoja na wasanii wote wa Uzalendo. Kwanza wamejitoa kwa dhati, si mara moja, hii ni mara ya pili kushirikiana na mimi hususan katika harakati katika jimbo letu la Pangani, na sio Pangani, tuna maeneo mengine ya Tanzania. Hawa ni wasanii wa mfano. Hongereni sana, Mungu awabariki sana. Pamoja na swala zima la maendeleo, na tunaona kabisa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli amewekeza kwenye miundombinu ya barabara, miundombinu ya reli, lakini miundombinu ya ndege, lakini pia hata katika swala zima la SGR hayo pamoja na swala zima la umeme hili, lakini kubwa na la msingi kabisa, pamoja na hayo yote, kuna sekta ya michezo. Na tunaona kabisa kwamba serikali imewekeza katika maeneo mengi, lakini swala la michezo ni swala la msingi sana. Tunaona vipaji mbalimbali vya vijana. Mimi binafsi katika wilaya yetu ya Pangani wapo kaka zetu kabla hatujazaliwa walikuwa wamefikia hatua kucheza Coastal Union, wengine wamechezea African Sports. Leo kuna dada yangu Mwanahamisi anachezea Twiga Star ya kina dada, ni striker mzuri sana, ametokea katika wilaya yetu ya Pangani. Yawezekana haiwezekani amfahamu hilo, lakini kwamba tuna vipaji vingi sana, lakini kikubwa vijana wetu wanahitaji kuwekezwa, wanahitaji hamasa, wanahitaji kufikiwa. Sasa kama mimi mbunge wa jimbo la Pangani, moja ya ahadi mbalimbali ukiachana na barabara, vituo vya afya pamoja na maeneo mengine ya elimu, lakini kuna swala zima la michezo. Sasa tukaona haja sasa ya kuwekeza katika michezo na kutoa ushiriki wa pamoja na kuwapa nguvu vijana wenzangu katika kuhakikisha wanaonekana vipaji vyao kama nilivyoonekana mimi. Lakini nitumie nafasi hii tena tena sana sana, na nyinyi waandishi wa habari, mwaka jana mlifanya kazi kubwa sana. Wapo vijana wanaonyesha vipaji vyao walichukuliwa na Coast, lakini wapo wengine Simba B wapo wameaminiwa kwa wana uchezaji wao. Kwa hiyo tunaamini michezo hii tunaenda tena kwa Aweso Cup, tutaibua vijana wengi sana ambao wataweza kucheza katika maeneo mbalimbali. Mimi naamini Mbwana Samatta anaweza katokea wilaya yetu ya Pangani, naamini Thomas Ulimwengu anaweza kutokea katika wilaya yetu ya Pangani. Kwa hiyo kikubwa, kesho tuna ufunguzi wa Aweso Cup.
Tarehe 28 Jumapili, ambao mgeni rasmi atakuwa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Martin Shigela, maeneo ya Kumba pale uwanja wa mpira Pangani. Kwa hiyo niwakaribishe wote, viongozi wote waliokuwepo ndani ya Pangani na nje ya Pangani na wananchi wote wa Pangani na maeneo mengine ya Tanzania waje Pangani. Lakini pia tutakuwa na wageni mbalimbali ukiachana na wasanii wetu hawa, lakini pia tuna viongozi wa chama cha mpira, kaka yetu Haji Manara atakuwepo, Jerry Mulo atakuwepo na wasanii wengine akina Madii nao pia watakuwepo, lakini na hata viongozi wa timu mbalimbali za nchini hapa, vilabu vyote vitakuwepo Pangani. Yote ni katika kuhakikisha wanaangalia vipaji katika wilaya yetu ya Pangani, ili mradi sasa na vijana wa Pangani wapate fursa ya kuweza kucheza maeneo mbalimbali. Tunaamini.